Ehe. Tulia baby.
Mbona nitekenya?
Usiteketeke. Kaza. Kaza mwanangu wewe.
Ndio na kazi. 145.
Okay. 45, 26 hapa.
Tena. Na kaza kweli, sema wewe unanifanyia kusudi. Simu inaita, ina maana uisikie ama? Na mbona upokee simu vipi?
Baby, nimsikilize. Wewe achana naye.
Niachane naye? Yaani na chaji kirahisi, mtu anapiga simu alafu hupokei alafu unasema niachane naye.
Achana nayo.
Oh. Kwa huwezi kuzungumza na huyo mtu nikiwepo mimi. Alafu Sugar Mami ndo nani? Mimi najua kuwa maana ya Sugar Mami ni wale wamama ambao wanatoka na wavulana wadogo kama makamo yako. Kwa hiyo nataka kuniambia na wewe ni wale wale?
Nisikilize mpenzi wangu. Unajua kabla mimi na wewe hatujakutana nilikuwa nafanya biashara ya kusambaza vitu madukani. Sasa huyu ambaye nimemsave Sugar Mama ni mtu mteja wangu ambaye anaishi Kinyerezi. Kuna siku nilimhudumia vizuri, nilimsambazia sukari nyingi. Sasa wakati naondoka akataka namba yangu, nikachukua haraka haraka, sikukumbuka kumuuliza jina. Sasa baada ya hapo nikaamua tu kumsave Sugar Mama kwa sababu ni mama ambaye anapokea sana sukari. Kutokea hapo ndio hivyo nimeacha biashara, lakini sikuwahi kupata bahati nzuri ya kumwambia kwamba sasa hivi sifanyi tena hiyo biashara. Hivyo nadhani amenipigia akiwa anataka tena sukari.
Sasa nawezaje kuamini mtu ambaye ulishaacha kufanya naye kazi alafu bado anakupigia simu? Kwani hajui kwamba ulishaachana na hiyo kazi?
No, sasa hivi najua hajui kama nilishaachana haya mambo na siku hizi sifanyi tena biashara ya kusambaza vitu madukani, so ndio maana nimepotezea simu yake. Achana naye, atakupotezea concentration, utashindwa kufaidi masaji yako.
Masaji huko watu wanapiga piga simu.
Ngoja nigeuze. Achana naye.
Wewe
Baby, naomba uniamini mpenzi wangu, ni wewe tu duniani, hakuna mwingine.
na hakika
Yes. Kuwa na amani basi baby. Baby, baby, baby.
wa bahati sumu ya panya ingekuhusu.
Uko peke yako baby, kwani hujiamini?
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete, sitamwacha hata leo. Nimempenda mwanawe, siwe mchezo wa jana. Nimempenda mwanae, ndiyo kweli ya ndani.
Cappuccino rara.
Umeanza.
Sijaanza, nataka nimalizie. Kuna kitu nakifikiria mpenzi wangu. Unajua siku ya mwisho baada ya mimi kushindwa kuonana na mama yako nilipokuwa nimekuja pale nyumbani, nashangaa kwa nini mama yako hajawa na interest ya kuniona tena mimi.
Kiasi cha kwamba hajaniita tena mapema tuje kuonana, japo alitoa dharura. Ni kama hanipendi hivi nyumbani kwenu.
Kwani mamangu anawezaje kumchukia mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja? Mamangu ni mtu mzuri, usifikirie hivyo, sawa?
It's okay, nisamehe mpenzi wangu. Kweli sio rahisi mtu asiyekujua akakuchukia. Na nafikiria kitu kimoja. Chikutita, tell me what's wrong. Naomba nijue historia ya familia yako kwa kifupi kabisa, kwa sababu mamako simjui kabisa. So niambie tu familia yenu ipo vipi kwenye historia, ili niweze kuwajua angalau.
Lakini ni stori tata, ila kwa vile ni mpenzi wangu na pia ni mmoja ya familia yetu, japo bado kuna mambo bado hayajakamilika. Niko tayari, nitakwambia. Baby, iko hivi,
Ah, familia wa Mirembe jinsi ujeyala Mnyamwezi wa hapa mtaani kwetu.
Ambie mwanetu.
Ah, unyama tu. Harakati zinasemaje huko town?
Fresh, naona uko mtaani unazidi kuwaka tu, nini mambo sio mabaya.
Ah, sisi kama ulivyotuacha mwaka juzi, naona watoto wakishua sasa hivi le mashati kama wakina Likozi, vipenzi kama wakina John Cena. Sendo kwanza imeandikwa jina fulani la Kinyamwezi maana kweli na ndugu yangu wewe na kaka yako huko mjini, nyinyi kula ugali ni changamoto. Mnakula vitu fulani vile vya moto mafuta wanasema wazungu. Vipi? Nasikia Douglas amerudi bwana. Kawa nasikia huko town alikuwa na vipengele vingi sana. Yaani baada ya kwenda kusoma, yeye kaenda kufuata vitu fulani vya Kinyamwezi. Kumbe kaka yake bwana anatembea na mishangazi.
Kiliku. Ndio kimekuleta hicho.
Kataa. Wewe mwanangu usiniche. Mimi nakuona kweli. Yaani wewe mama, wewe mama ujao. Yaani wewe mama wa kunificha mimi kweli? Kaka yako Baisa amemchukua mdogo wako amempeleka mjini. Anakuwa anajua kabisa kule Baisa yeye anaishi na mishangazi. Akaona hela anazozipiga na mishangazi yake hazitoshi. Mimi nikajua anamchukua dada yako anampeleka mjini kumtafutia elimu. Ila alivyompeleka mjini kamua amtafutie mibabu. Ah, inasikitisha sana. Alafu navyojua mimi mibabu ya mjini hata raundi moja imalize. Ila magonjwa mchele. Ndio maana dada yako kapata ukimwi kwa mibabu aliyotafutiwa na Baisa.
Kiliku, nakuheshimu sana. Na unalijua. Nitakuvunjia heshima muda si mrefu wewe. Swala familia yangu halikuhusu hata kidogo.
Haya magonjwa aliyopata mbona ya kawaida tu, sio ya kujificha. Na in short, simu anapotoa dawa mimi napajua.
Kiliku, nakuheshimu sana. Nakuheshimu na unalijua kama nakuheshimu. Tunakuelekea tutaenda kuvunjia heshima muda si mrefu. Sasa kama unakuja kunisinichi utapachukia kwa nini kanyaga hapa. Cha kusaidia Kiliku, unaweza kuondoka.
Hata mimi kuelekeza imekuwa tatizo.
Nimesema hivi ili kurahisisha mambo siwe mengi. Unaweza ukaondoka Kiliku.
Mji basi yupo.
Wewe toka hapa. Ondoka basi nakwambia.
Familia.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
mimi wazazi wangu walikuwa wafanyabiashara ya madini. Siku moja nikiwa na wazazi wangu, ghafla likatokea tukio la kutisha sana. Walitokea watu ambao wasiojulikana na wakaniteka mimi pamoja na wazazi wangu. Baada ya hapo wakalazimisha kuwa wazazi wangu watoe siri walipohifadhi mali zao, lakini baba hakusema. Walipoendelea kumlazimisha, baba yangu akamwambia mama ya kuwa Asije akathubutu kutaja walipohifadhi mali, maana zile mali ni za mtoto wake ambaye ni mimi. Kilichotokea hapo, wakampiga risasi baba yangu, na mama yangu pia hakuridhia kabisa kutaja ambapo walihifadhi mali. Walimpiga, walimtesa, walimuumiza, lakini yote hakujali. Alihitaji iwe siri kwa sababu ilikuwa ni hazina ya mtoto wake ambao ni mimi hapa Yusra. Kwa tangia hapo nikakosa baba, nikabaki na mama, ndio nikaendelea kuishi na mama wangu mpaka sasa hivi.
Pole sana mpenzi. Wajua katika kila kinachotokea duniani, yawezekana Mungu hakutaka ufike na baba yako katika umri huu, ndio maana akamuondoa mapema ili hizo mali ziwe salama mpaka sasa kati ya wewe na mamako. Hivyo kile ambacho naweza kusema, pole sana, jitie moyo, wewe ni shujaa, my strong woman. Pole sana mchumba wangu,
Asante.
historia yako inaumiza, umpoteza baba ukiwa mdogo, haumjui, lakini ndio ya dunia hayo. Sasa ngoja nikufanyie kitu kimoja kizuri kabisa. Baada ya haya mazungumzo yote, nikikufanyia massage mwili wako utatulia. Kuja, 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 kuja. Kuja nifanyie massage baby, come on. That's my girl.
Penzi la mama mkwe lanipa wakati mgumu, kila nikikanyaga nasikia macho juu yangu, moyo unadunda pole, nimebeba mzigo peke yangu. Niko njia panda sasa, niseme nini leo? Mbele kuna machozi, nyuma kuna lawama. Nisimame wapi? Nifanye nini? Mama mtoto, mama mtoto, ni ucha.
Yes, hello.
Halo? Aise leo na surprise yako kubwa sana.
Safi, niko sawa, niko poa, lakini sio sana. Niambie.
Nilikuwa nataka uje nyumbani kwa sababu kuna wageni wanakuja nyumbani na mimi nilikuwa nataka na wewe ujumuike na sisi.
Okay, sikiliza baby. Yaani wewe uliwahi kuona wapi? Mke anampiga mume wake. Uliwahi kuona wapi? Dunia ipi? Kwa kipi? Wewe ni mpenzi wangu, utakiwa kuwa mpole. Sasa unasubutu kunyanyua mkono wako kunizuru? Hapana, it was not fair. Yeah, serious, I'm telling you baby, it was not okay.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini. Nimekanyanga baridi lake, nikasikia jina langu. Mwanzo wa tetemeko kwenye kifua changu, nyayo za kitu kisichoonekana zinazunguka mlango.
Unajua nini mpenzi wangu? Leo kuna mkwe anakuja kujitambulisha nyumbani. Na itakuwa ndio siku nzuri ya mimi kukutambulisha kwa binti yangu. Na yeye ajifeel naye ana baba. Na binti yangu naye akujue. Wewe huoni kama itakuwa imekaa vizuri sana?
Sikiza mpenzi, kwa leo siwezi, labda siku nyingine, ila leo naomba uniache huru kabisa nifanye mambo yangu, labda siku nyingine tutaonana. Okay. Mapenzi ni shida.
Mapenzi ni utumwa. Hata mama kama huyu anakuwa mtumwa kwangu. I say.
Ayo maye.
Ah.
Ayo maye. Balakundaraya.
Hello baby. Good morning my love. My chocolate pumpkin. Hebu amka basi.
Nishaamka mbona?
Nishaamka mbona? Kaka tunasikia kabisa uko kitandani.
Au hapana, nimeshaamka.
Okay honey, let me tell you. Nimeamka hapa nikawa na akili ya moja kwa moja kuja huko niweze kumuona mkwe wangu. Ah, lakini kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Are you sure leo mama atakuwepo nyumbani au atanidisappoint kama siku ile? Maana kuna sehemu nimealikwa, kuna sherehe, kuna minyama kama yote. So kama mama hayupo, it's better uniruhusu niende huko nikale. So jua bibi yako anapenda kula kula.
Sawa. Mama yupo nyumbani, lakini unawezaje kwenda kula hiyo minyama peke?
Rafiki yangu tamenialika, kuna sherehe somewhere.
Au amekutafutia na mke mwingine?
No. Malaika wangu duniani ni wewe. Chaguo langu duniani ni wewe. Nobody can take your place.
Kweli baby, amefika.
No, sijawahi na sitotaka.
Sawa. Mama mkwe. Nyumbani kabidi leo uje.
It's okay my love, kama mama yuko nyumbani, I'm coming. I love you. See you there. Mwah.
Najogea na wivu.
Mwah. Kata wewe basi.
Eh,
Kata wewe.
kata wewe bana.
Baby, kata wewe.
Kata wewe.
Okay, nakuja mpenzi.
Haya, karibu.
Okay. Huko sugar mami, huko love of my life. Ngoja niende kwa mpenzi wangu nikajitambulishe ukweli, nitambulike, niwe rasmi. At last I'm going to be the man. Ah.
Sun on my face, dust on my feet. I call your name, it rises with the heat. My heart beats slow, then fast. Old songs holding what will last. Ay, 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 yeah, yeah, yeah. Soprano on the wind, bass down in the clay. Ay, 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 hey, yeah, yeah, yeah. I hum your memory till the night hums me.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo. Mungu Niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.